NBC Championship League. Championship League Highlights.
Nafasi gani baada ya raundi 5 kuchezwa? Hii ni raundi ya 6 ya NBC Championship League, lakini ni mchezo ambao utakwenda kutoa maana halisi ya ni nani anakaa wapi, lakini mpaka hivi sasa baada ya kucheza round
Wa Kilimanjaro, uwanja wa Ushirika Moshi. Mtanange mkali wa mzunguko wa sita, kikosi cha Polisi Tanzania wakiwa nyumbani wakikaribisha Stand United chama la wana, jezi za bluu ya bahari na bukta nyeupe dhidi ya kikosi cha Stand United. Kipenga cha mwamuzi Haji Mtonwaima kikiweza kulia kuhakikisha dakika 45 za kwanza zinaanza, na moja kwa moja umiliki ni kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania. Weka maji ya juu juu kabisa katika nafasi. Polisi Tanzania sasa wameanza vizuri, piga cross ya chini chini, imefika katika nafasi ile, Kilaza inaondolewa vizuri na walinzi wa kikosi, lakini bado Lutubinga Ali cheza pasi. Haya sasa weka pasi ya moja kwa moja kumtafuta Faraji Kilaza na kaa vizuri kwa mlinda za vijana za Young Africans. Haya sasa imechezwa sasa moja kwa moja, kaa vizuri William Karoti Ambiere. Haya sasa
walinzi wa Stand United wameonekana kuwa bora zaidi na wameonekana kutoa zile pressure zote ambazo zimeelekezwa kwenye lango lao mpaka hivi sasa.
imenyang'anywa sasa Faraji Kilaza katika njia, yuko nao amama kucheza upande wa kushoto. Haya sasa Ali Lutubinga amama kucheza nyuma na kiungo wake, sasa anacheza pasi imegonga kichwa, ameondolewa ile. Alfa Nolo. Haya sasa wanaondoka Stand United katika njia. Mchezo upande wa kushoto ni Haule huyo. Emmanuel Haule anaamua kujaza maji ndani kumtafuta Alfa Nolo, sasa ametokea mlinda mlango. Ameicheza kumtafuta Faraji Kilaza, ni mbaya kweli kweli huyo. Faraji Kilaza. Haya sasa ameiweka nyuma. Jasho Hassan amejaza maji ndani, gonga kichwa ile. Haya ameamua kuicheza Beta Abdara, gonga kichwa katikati wa uwanja, amepigwa pasi sasa. Lucas Charles amenyang'anywa, Fred amecheza. Haya sasa nafasi cheza Lutubinga, weka tena katika nafasi Charles. Jomba Jomba Othman ameweka cross ndani, gonga kichwa Beta, bado cheza na Emmanuel Yaule. Ametokea Berege vizuri kabisa, jaza ile shuti moja kwa moja, umetoka nje.
Vizuri kutoka nyuma kuelekea mbele, lakini kitu kikubwa ambacho anatakiwa kukifanya ni kuwa tulivu anapofika kwenye eneo la mwisho la uwanja.
Faraji Kilaza kwenye umiliki, amua kucheza nyuma sasa, ameingiliwa, amenyang'anya vizuri kabisa ule tatizo Shem. Weka pasi ya kwenda, kaa vizuri Fredi Mwamakula anaondoka sasa. Fredi Mwamakula katika nafasi na kipara chake kile.
Pressing ya juu zaidi kuwashinikiza kufanya makosa, na hii inaweza ikawa faida kwao.
Haya sasa Fredi Mwamakula kwenye umiliki, ama kucheza na Faraji Kilaza katikati wa uwanja, amewekwa tena kwenye njia ile, amecheza mbali kabisa kwa Polisi Tanzania. Cheza pasi ndani, Faraji Kilaza na mwendo kweli kweli huo. Weka pasi nzuri sasa, wanaondoka, pasi elekezi sasa Fredi Mwambule, offside. Ananyanyua juu kumtafuta Alfa Nolo, amekaa kifua chake Alfa Nolo. Weka chini sasa katika nafasi, anaingia Stand United. Haya atafanya nini? Cheza vizuri cross ya juu juu ile, lakini ameiweka tena mbele sasa kumtafuta Fredi Mwamakula. Imefika kwake Fredi, ameamua kujaza maji ndani kabisa. Cheza juu juu, amecheza vizuri mlinda mlango. Bado sasa katika njia Jasho, cheza katula, shuta moja kwa moja ametoka. Sasa Emmanuel Yaule amecheza, Emmanuel moja kwa moja, cheza vizuri Nyakanga. Mtumbuka cheza Osman Jomba Jomba, gonga kichwa ile. Ali Lutubinga amecheza mbele sasa juu juu kabisa. Itakuwaje? Amekamata vizuri mlinda mlango. Hassan Jasho amwekea tena Faraji Kilaza, imewekwa chini sasa, ni chonga kona hiyo. Hassan Jasho ameondoa vizuri Jomba Jomba Osman. Luka Juju, Fredi Mwamakula. Haya sasa amewekewa tena Fredi Mwamakula, amejaza ndani kumtafuta Faraji Kilaza, ni ndefu. Amecheza chaza lakini imegonga ukuta ule. Haya sasa amecheza kumtafuta Faraji Kilaza. Luka juu vizuri Yunus Dadi. Jomba ameinua macho yake kumtafuta Alfa Nolo dhidi ya William Karote. Nolo kwenye umiliki, ameamua kucheza nyuma sasa. Haji Saidi katika nafasi inacheza nyuma kumtafuta Osman Jomba. Amecheza upande wa kulia ni Emmanuel Mtumbuka, weka cross ya ndani kabisa ile, cheza vizuri mlinda mlango lakini bado kaa vizuri. Januari Berege amecheza kwake katika nafasi ya Alfa Nolo, ameweka wavuni.
Bao la kuongoza Alpha Nolo. Alpha Nolo anafunga bao la kuongoza. Bao zuri kabisa, lichezwa pasi nzuri kwake January Berege. Ikapenya moja kwa moja, walinzi wakati walifikiri mpira wa offside, lakini Alpha Nolo akaweza kufunga vizuri kwa mguu wake wa kulia, anaitanguliza vizuri kikosi cha Stand United kwa bao la kuongoza. Bao zuri kabisa kwake Alpha Nolo, anatanguliza kifua mbele kikosi cha Stand United.
Pasi nzuri ambayo ilichezwa na kumkuta ndani ya penalty box. Walinzi wa Polisi Tanzania wakidhani kwamba Halifa Nola alikuwa kwenye eneo la kuotea, lakini haikuwa hivyo. Akakadiria tu sehemu nzuri ya kuweza kupeleka mpira na amekwama wavuni. Alipeleka kule kule kubaya ambapo anatagia kuku na bao la kwanza kwa chama la wana Stand United.
Benchi la upande wa kikosi cha Polisi Tanzania ikiwa inaongozwa na kocha John Tamba, wote wakishikilia nyuso zao zikiwa zimekosa furaha kabisa. Makosa ya kiulinzi kwa eneo la ulinzi kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania ndo yamepelekea hayo yote kuweza kuonekana kwa hicho ambacho kimetokea. Na Fredi Mwamakula, lakini bado yuko nao January Berege. Pasi ya ndani Yunus Dadi, boli linatembea kweli kweli kwa Stand United chama la wana. Haji Saidi weka pasi elekezi. Haya sasa weka pasi nzuri ya mwendo kabisa ile, fika vizuri mlinda mlango, lakini amenyang'anywa na Dennis Mushi. Anainua macho Dennis Mushi, anaituma mbele kabisa, amefika Edgar Mfumakule. Ameanza Dennis Mushi. Haya sasa iko juu Edgar Mfumakule amecheza lakini ameiondoa mbali. Ilika
Na hapo ndipo ambapo ugumu zaidi wa kupitia katikati ya uwanja kwa Polisi Tanzania unapotokea.
jaza maji ndani kabisa Dennis Mushi, gonga kichwa Osman Jomba, itakuwa ni kona kuelekea katika lango la kikonga. Kona hiyo Dennis Mushi sasa ndani kabisa na gonga ile, cheza vizuri bado. Gonga kichwa Emmanuel, lakini bado yuko nao Dennis Mushi. Haya sasa atafanya nini? Analazimisha Dennis Mushi akicheza cross chini chini, cheza vizuri lakini bado Freddy Mwamakula ameicheza, bado iko juu pale. Cheza kwa kichwa Freddy, gonga kichwa vizuri Shem. Freddy amecheza moja kwa moja, cheza mlinda mlango amemtoka, weke gambani. Edgar Mfumakule anaweka gambani. Ni offside kwa namna ambavyo kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 1 Omari Mataka kutokea Mwanza amewekwa, ni mpira wa offside uchezwe kuelekea katika lango la kikosi cha Stand United. Alishafanya yake Edgar Mfumakule.
Mpira wa pili ambao alicheza Mnubi Hassan na ukadondoka kwenye miguu ya Edgar Mfumakule na kuweka wavuni, lakini mwamuzi msaidizi amesema kwamba ni offside. Na ukiangalia wachezaji wa kikosi cha Polisi Tanzania hivi sasa, mwili imepanda joto, kichwa imepata moto. Yuko chini Mnubi Hassan
Inua macho yake kumtafuta nani? Anafika vizuri Yunus Dadi. Amecheza nje.
akimtafuta yeye tu kwenye pande zote za uwanja.
Imeanza sasa Hassan Jasho. Weka pasi chini chini kwake Fredi Mwamakula. Jasho ameweka cross hatari hiyo kabisa katika lango, gonga vizuri Osman Jomba, lakini bado Faraji Kilaza. Kaa vizuri dhidi ya Osman Jomba. Faraji Kilaza ameamua kuicheza nyuma. Baraka Mwambule. Haya sasa Ali Lutubinga, jaza maji ndani kabisa ile. Inakuwa ni chakula ile. Yuko nao Emmanuel Mtumbuka. Alfa Nolo amekaa vizuri kifuani kwake. Alfa Nolo poteza. Dennis Mushi amefungua, weka vizuri leli ile kabisa, imechezwa, zimisha. Cheza cross ya chini chini. Haya, weka katika njia, cheza vizuri Kilaza amecheza, lakini bado weka shuti chini chini, cheza mlinda mlango Hassan Mnubi, imeondolewa mbali na tatizo Shemo. Weka tena shuti ile, cheza tena katika nafasi bado. Haya sasa Jasho amepita, Hassan Jasho ameingia katika njia ile, ametoa nje mwenye bado Faraji Kilaza. Hey.
Nafasi ambayo anatengeneza Polisi Tanzania, vipasi nzuri sana imewekwa ndani kwenye eneo la penalty box, lakini umaliziaji umekuwa ni hafifu. Lakini bado Mnubi Hassan amekuwa akisimama uzuri kwenye milingoti mitatu ile ya chuma na kuondosha zile hatari zote ambazo zinapelekwa kwenye lango lake.
Stamina nzuri kabisa kwa Ali Lutubinga, anajaribu kuilinda lakini Haji Said anaingilia, fanikiwa tena. Baraka Mwambule amewekwa chini, lakini mwamuzi anasema tuendelee. Weka cross ya ndani kabisa ile. Faraji Kilaza sasa ameingia sasa kwenye 18, weka chini chini, Lutubinga weka shuti ile, ametoka. Ni Dennis Musa kivaje nambari 3. Cheza vizuri Lutubinga moja kwa moja amecheza vizuri mlinda mlango Hassan Mnubi.
Haya sasa Dennis Mushi anaichonga kona ile moja kwa moja inagonga katika nafasi, weka tena shuti juu juu ile imechezwa. Cheza mbali. Haya sasa imeanzwa. Lutubinga amecheza nyuma kwake Dennis Mushi. Lazimisha Dennis Mushi kuingia. Anafanikiwa Dennis Mushi lakini bado. Kaa vizuri bado. Mewekwa chini, mwamuzi asema uendelee. Yuko chini Dennis Mushi lakini boli inatembea. Yuko nao sasa Lucas Charles. Lucas Charles anajaribu kuingia katika nafasi. Lucas Charles weka shuti na kamata vizuri, amemtoka lakini bado amemkamata vizuri kabisa Christopher Nyakanda. Kisha bao. Haya sasa Jomba. Michezo nyuma kwake imewekwa katika nafasi kumtafuta Alfan Nolo. Kaa vizuri Nyakanda. Lutubinga. Sogea na boli. Cheza pasi elekezi kumtafuta Edgar Mfuma kule, amepita katika njia, gonga kichwa Mfuma kule. Weka vizuri kwenye njia ile. Dennis Mushi anaenda kuchonga. Amecheza vizuri Dennis Mushi moja kabisa na gonga kichwa na Yunus Dadi. Haya sasa nafasi amecheza Baraka Mwambule bado. Wanaondoka sasa stendi cha Malawana. Ni Mtumbuka Emmanuel. Ajaribu kuingia Mtumbuka, imewekwa sasa kwake Lucas Charles dhidi ya Baraka Mwambule. Gereza mtu vizuri kabisa amewekwa chini, mwamuzi asema tuendelee na boli. Ali Lutubinga amecheza mbali, Luka vizuri juu kabisa kichwa Bonifasi Shaban, weka tena juu, mwamuzi asema michezo kwa yatakuwaje? Chonga vizuri Dennis Mushi, mpira amecheza kabisa kwa kichwa, ameondolewa lakini bado. Weka shuti chini kwa chini hiyo na Faraji Kilaza.
Idi kutafuta chochote kitu ndani ya dakika 45 hizi za kipindi cha pili.
Lutubinga weka pasi nzuri kwake Faraji Kilaza. Weka shuti chini, Kilaza amecheza vizuri, mita mlango Hassan Mnubi. Hiyo. Cheza vizuri Dennis Mushi, kona chini chini imechezwa tena. Kona Doto.
Tam
Mechonga kona tena nyingine imechezwa ile imeondolewa. Bado. Haya sasa Jasho Hassan anaingia kama umeme. Jasho Hassan amewekwa chini. Mwamuzi asema nini? Anamwambia ingie ndani Dennis Mushi. Haya sasa anaichonga Dennis Mushi juu juu kabisa. Gonga kichwa katika nafasi bado ile. Geuka vizuri anaicheza lakini bado inaondolewa na Jomba. Jasho Hassan Jasho jaribu kuingia tena. Kaa vizuri. Tatizo ameiweka mbele sasa katika nafasi anaondoka. Haya sasa ni Emmanuel yule. Emmanuel Yaule. Cheza vizuri Baraka. Weka pasi ya ndani kabisa ile moja kwa moja, cheza kwa kichwa ile amecheza. Mnyamisi ameweka juu sasa. Atafika. Kaa vizuri mlinda mlango. Anachonga juu juu Dennis Mushi sasa ile anaenda gongo kichwa na Kilaza. Gonga tena katika nafasi bao. Edgar Mfama kule. Edgar Mfama kule. Wewe anaonyesha hali ya kutokata tamaa baada ya bao lake kipindi cha kwanza kuonyesha kwamba ni offside. Edgar Mfama kurejeza nambari 7 mgongoni, anasawazisha kwa upande kocha Polisi Tanzania.
toka baba mmoja kutoka safari ya mbali, lakini Edgar Mfamakule yeye hakuvimba yote mapaja na hakutetemeka hali. Hizi si hadithi za Chachale na Mlanje wala Hasani na Sadiki, lakini hizi ni hadithi za Edgar Mfamakule za kutokukata tamaa. Baada ya bao lake kipindi cha kwanza kukataliwa, kipindi cha pili amerudi na kasi mpya, nguvu mpya na ari ya ajabu. Bao la kusawazisha na scoreboard inasoma 1-1. Uwanja wa ushirika hapa Moshi, Stand United 1, Polisi Tanzania 1.
Nafasi nzuri sasa wanaanza. Lutubinga imekataliwa ile lakini bado wako nayo. Cheza tena Katula. Yuko nao sasa Faraji Kilaza. Anaingia sasa Faraji Kilaza ni fundi kweli kweli. Katula Jeremia geuza mtu, imekataa ile. Bado wako nayo. Lutubinga jaza maji ndani moja kwa moja, gonga kichwa ile tena, ondosha mbali. Baraka Mwambula amecheza, ameitoa nje. Haule
Ametoa saves nyingi lakini
weka tena ndani katika nafasi, Fred amecheza, weka tena juu juu ile. Goal kick. Wanaondoka sasa katikati ya uwanja. Ramazani Musa amua kuicheza nyuma, unawekwa cross ya moja kwa moja kabisa ile itafika, gonga kichwa vizuri Ali. Haya sasa ameingia Tatizo, cheza na Imani Mtumbuka, amepoteza. Hassan Jasho ameituma kumtafuta Edgar, amecheza vizuri kwa kichwa ile. Kaa vizuri Othman Jomba. Andrew Williams ameamua kuicheza mbali. William Kaloti amecheza lakini bado hajaondoka. Weka kichwa katika nafasi kumtafuta Nolo.
Haya, amekoshuta moja kwa moja, amekamata vizuri,
Na kusakama vululu vala la lango la Polisi Tanzania.
weka juu juu kabisa katika nafasi, bado weka tena kichwa, ameingilia vizuri Ramazan Musa kwenye control yake sasa. Jomba Osman anainua macho yake kumtafuta nani, imekuwa chakula kwa Christopher Nyakanda. Dennis Mushi nahodha kikosi imemtoka sasa. Alfan Nolo ya kwake, amechonga Dennis Mushi tena katika nafasi, amegonga kichwa lakini bado Faraji Kilaza ameweka kwake Katula, ameweka moja kwa moja ile shuti imekwenda nje. Jeremia Katula ametunisha msuli,
Tarange mkali wa NBC Championship League, Stand United dhidi ya Polisi Tanzania.
weka pasi ya ndani ile, Mtumbuka imepita sasa katika njia, unaondoka nao sasa ni Pasco Peter, imekataa bado, kibendera kiko juu yake, ameianza kwake Faraji Kilaza. Lutubinga amegeuza na mpira, ana akili kweli kweli kijana huyo. Weka katika nafasi sasa, Baraka Mwambure ameinua macho yake, imechezwa kaa vizuri. Mtumbuka ameweka pasi ya mbele. Haya sasa Nolo amefanikiwa kucheza dhidi ya William Kalote, anacheza mwenye Alfa Nolo, faida kwake Karote, ameamua kuicheza kwa mlinda mlango wake Nyakanda chini ya kocha Zukifli. Haya sasa amecheza mbali, bado Mtumbuka yuko nao sasa. Faraji Kilaza amecheza lakini amemgonga Othman Jomba, ni mpira wa kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Stand United. Sasa Mwambure Baraka ameamua kumcheza na Ali Lutubinga na ulinda vizuri. Lutubinga weka pasi ya chini lakini imekaa vizuri walinzi wa kikosi cha Stand. Emmanuel Mtumbuka dhidi, amechonga Dennis Mushi mbali kabisa, ile itafika, imefika, amegonga kichwa. Baraka Mwambure ameamua kucheza na Moses Freddy Mwamakula, offside. Cheza Hassan Jasho, Freddy Moses imepitiwa na Jasho, imekuwa katika anza lakini gonga kichwa Nolo, Alfa Nolo fungua macho yake, ameamua kucheza kumtafuta Atukuzwe. Damas Atukuzwe analeta ufundi. Haya, amegeukia kwa wapinzani, amepita lakini kaa vizuri. Baraka Mwambure ameinua macho yake, gonga katika nafasi. Eddie Gamfu Makula ameamua kucheza na Victor Moses. Victor Moses katika nafasi anafunga bao. Victor Moses, Victor Moses, Victor Moses anaonyesha heshima ya kuchomekea, na hii ndio maana ya jeshi la polisi Tanzania. Anaongeza bao la pili kwa upande wa kikosi cha polisi Tanzania.
Victor Moses, na anayemlipa mpiga zumari mara zote ndiye anayechagua wimbo wa kupigwa. Unaweza ukajiuliza kiti wa Polisi Tanzania anapenda nini? Yuko chini Mnubi Hassan baada ya kufanya kazi kubwa, anajibiwa kwamba kiti wa Polisi Tanzania anapenda mabao, anachapa namna hiyo Moses Fred baada ya kusafa kwa muda mrefu ndani ya uwanja, wanafanya comeback ya kibabe. Kilinge cha Stand United kimepata mganga mpya, si mwingine mganga ambaye namtambulisha ni Fred Moses Mwamakula. Baada ya kuteseka kwa muda mrefu ndani ya uwanja, akipanda na kushuka, ameweka bao safi kwenye ardhi baridi, anamwagia goli baridi.
Amehangaika muda mrefu kutafuta bao Moses Freddy Mwamakula na amelipata. Haya sasa tuweze kuona Stand watafanya nini. Kivumbi hicho.
Kivumbi leo.
Ngoja tuweze kuona kama bao la Freddy Moses Mwamakula litadumu mpaka siku ama nane. Ngoja tuweze kuona. Cheza Faraji Kilaza. Kaa vizuri mlinzi wa Stand United chama la wana.
Hakukuwa na namna nyingine. Francis Gwamaka baada ya Polisi Tanzania kutengeneza nafasi nyingi zaidi, aliyekuwa mchezoni kwa kipindi kirefu ni Mnubi Hassan ambaye amekuwa akiondoa hatari nyingi ambazo zimekuwa zikitengenezwa na Polisi Tanzania kwenye lango lao, lakini kadri ambavyo unazidisha mashambulizi kwenye lango ndivyo ambavyo unazidi kumchosha.
Freddy Moses yuko kwenye machela. Kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa ni nafasi ya mshambuliaji ambaye leo hakupata nafasi ya kuweza kuanza. Jogo Gastendi. Ramadhan Musa yuko na boli sasa. Ramadhan Musa dhidi ya Jeremiah Katula. Ali Lutubinga amekaa vizuri.
William Karoti Ambiere ameicheza mbali. Luka kichwa. Cheza Boniface. Bado Boniface Shabani yuko nao sasa. Cheza pasi ya mwendo, amegonga kichwa vizuri na Lutubinga Ali. Cheza pasi nzuri Haule. Pasi elekezi sasa kumtafuta Dismas, lakini imechezwa bado. Atukuzwe. Cheza kona hiyo moja kwa moja na Luka kabisa kichwa bado. Cheza moja kwa moja shuti amecheza tena.
Katika kudaka mipira na kuonyesha burudani jukwani.
Imetupwa juu sasa, Jomba ameicheza. Jasho Hassan ameingia sasa katika nafasi, cheza na Mushi. Yuko na Mushi sasa. Amewekwa chini, mwamuzi asema tuendelee na boli. Weka pasi Alfan Nolo. William Karot. Cheza Andrew William. Luka kichwa Alfan Nolo amenyoa lakini anacheza vizuri mlinda mlango Christopher Nyakanda. Haya sasa anadunda kama Kariaba.
Kipato mara zote huleta majivuno na kuimba ni kwa kupokezana, lakini mara zote anayecheka mwisho ndiye anayecheka sana, kama unavyomuona Christopher John Makanda baada ya Hassan Nubi, hivi sasa ni Christopher John Makanda.
Kaa vizuri katika nafasi, Jogo Mwishe ameicheza moja kwa moja kwa mguu wake wa kushoto, ametoka nje. Kama angeweza kulenga lango.
Bila shaka, na kama angeongeza utulivu, kwa sababu wakati ana receive mpira ulikubali kukaa vizuri sana mguuni mwake. Alikuwa ni kitendo cha kutulia kwa utulivu mkubwa. Kama angebarikiwa utu na utulivu kwenye maeneo yale na kukunjuka msuli, basi jambo lingekuwa zuri kwa upande wake.
Kilaza ameitupa kwake Edgar Mfuma kule. Haya sasa Mfuma kule ameweka moja kwa moja, ameicheza mlinda mlango, ametoka nje. Goal kick. Ni kama kwa kuna mguso pale wa mlinda mlango Hassan
Mambo ni mazuri, mambo ni murwa, mambo ni maridadi.
Ali Tubinka amenyanyua vizuri kabisa, control anayoonyesha. Ameamua kuitupa mbali. Kilaza fika vizuri kabisa. Haya sasa amewekwa out pass ile kabisa, amefika katika nafasi, atukuzwe dhidi ya Dennis Mushi. Atukuzwe, amejaza ndani katika nafasi. Nolo amefanya nini?
Nafasi
Anga Ali amemchukua mtu vizuri, akili nyingi. Jogo Mwishehe. Haya sasa Mwambule Baraka amefanikiwa, weka pasi ile, kaa vizuri Jomba. Bado sasa Hassan Jasho huyo. Imechezwa sasa kona ya moja kwa moja juu, inachezwa vizuri kabisa, bado katika nafasi, lakini haikuweza kulenga lango. Aliruka juu Pasco Peter, lakini haikuweza kulenga lango, na laumiana.
cheza mpira mrefu sana mbele, na mara nyingi ukiona hiyo ujue basi anavunja safu ya ushambuliaji na safu ya kiungo ya timu pinzani, ukiona anafanya namna hiyo.
Haya sasa Boniface Shaban cheza na Musa Ramadhani, ameicheza Dennis Mushi tena. Makame Mohamed analazimisha kwenda juu sasa, ametupa ndani kabisa, lakini imekuwa haina mwenye.
Lakini ikapigwa comeback ya kibabe, na hivi sasa wao ndio ambao wanajitafuta. Wacha tuone dakika 5 hizi zitakuwa na maana gani haswa kwa Stand United.
Haya amecheza Boniface Shabani sasa ameamua kusogea mbele, amejiwekea mwenyewe. Boniface Shabani weka maji yale ndani, lakini ameshindwa kuweka katika nafasi nzuri, anaamua kucheza mbali.
Boniface
Haya sasa unafukuziwa na Jogo Mwishehe. Haya akili nyingi, Othman Jomba cheza pasi elekezi, Alfan Nolo geuza uwanja, cheza pasi ya ndani, Haule Emmanuel cheza kwake Tatizo Shem, merudi tena nyuma kwake Yunus Dadi. Jomba Othman ameinyanyua juu, Jomba cheza kichwa, Faraji Kilaza ameiunga. Haya sasa nafasi hiyo Jomba ameucheza vizuri kwa akili zote, lakini inafukuziwa na Edgar. Ameondoka sasa Edgar Mfuma kule, weka maji ndani kumtafuta Jogo Mwishehe kwenye mguu wake wa kushoto. Jogo atafanya nini? Jogo Mwishehe, Jogo Mwishehe anacheza ndani, imeenda kwake tena Edgar Mfuma kule, Mfuma kule ameweka ndani kabisa, amecheza nje.
side net katika eneo zuri, lakini hakufanya vile ambavyo pengine wengi walikuwa wakihitaji afanye. Jogo Mwishehe ndiye ambaye alikuwa kwenye eneo zuri zaidi. Kama angejiamini na shuti na ability yake ingekuwa ni nzuri, basi angeachia kombora katika maeneo yake, lakini bado faida ipo kwao zaidi kwa uongozi.
Haya sasa anaongeza mwendo, lakini anakaa vizuri Baraka Mwambule.
Mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Stand United chama la wana. Anakuwa ni mtumwa atukuzwe. Anamwambia twende juu Ali Lutubinga. Mwamuzi asema michezo kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi. Tatizo Shem anajiandaa kutupa kwenye lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Cheza Tatizo Shem moja kwa moja kabisa katika nafasi. Luka juu Boniface Shabani lakini anakamata mlinda mlango. Haya sasa. Hey.
Christopher John Makanda na burudani nyingine tena.
Haya sasa Faraji Kiladha dhidi ya Yunus Dadi. Amefika lakini faida kwake Yunus Dadi.
Ameitenga sawa, lakini faida haipo kwake tena.
Imehamisha upande sasa wa kushoto ni Andrew Williams kwenye umiliki. Anafungua macho yake acheze na nani? Anahamia kuhamisha uwanja kutafuta juu kabisa, amegonga kichwa lakini bado Nyakanda amelala usingizi.
Kama ilivyo jina lake Nyakanda na nyaka mpira kwa maridadi mkubwa. Ubao bado unasema dakika zimesalia chache kwa mtanange huu wa kukata na shoka kutamatika hapa Ushirika Moshi.
Haya sasa Jasho anaingiliwa vibaya lakini anakaa sawa sasa, anaondoka. Pasi ya Tukuzwe Damas haikuonyesha ni nani ambaye anaweza kupata huo mpira. Ni faida kwa upande wa kikosi cha Polisi. Wameanza sasa Dennis Mushi, Makame Mohamed. Ni mpira wa kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha
NBC Championship League 2023-2024. 2024.